Naam.
Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu.
Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu
kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo.
Kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo.
Akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo
kwa lengo na yale makusudio ambayo kwa unajua ile mizigo ambayo ndugu zako wanaibeba, akahesabu kushutumiwa kwake Kristo
ni utajiri mkuu kuliko hazina ya Misri.
Kupata lile lengo na ile kusudio na ile picha kuifikia tu, yeye akaona kwamba ule ni utajiri mkubwa. Ni kweli lile lengo la kwamba atoe wale watu wa Mungu mikononi mwa Farao, lile lengo halitamletea hela na dhahabu nyingi, lile lengo halitamletea fedha, halitamletea mali, halitamletea nyumba. Kwa yeye akahesabu kwamba mimi hata nisipopata nyumba na hivyo vyote, malizia ili tumalize tu hilo.
Kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina ya Misri.
Naam.
Kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo.
Amen. Inshallah. Akaamua hesabu yote kwamba mimi pamoja na hili lengo nililonalo, hata kama lengo nililonalo litanisababisha nikawa na hela ya chakula na mavazi tu, au litanisababisha nikawa na hali yoyote, sababu kumcha Mungu tu atuongelee tu kuwa na hela na mavazi na chakula tu, yaani wakupeleka ukawa na hali yoyote, hata hiyo ya mavazi na chakula usiwe nayo, ikakupeleka sasa ukawa unakula vitu vingine ambao kina Yohana walikuwa wanakula. Lakini yeye kama yeye sasa, sababu wao sasa sikufundishi mimi hapo, sasa mtu kesha kukute huko anakula nzige na asali. Sasa mtumishi alitoka Mbeya jana, alikuwa anaongea jana ibadani kwamba tukaanza kula nzige na asali. Yale Yohana kula nzige na asali, kusoma mahali kwenye Biblia. Wewe ushasoma humu, kuna mahali kwa kuta wameandika kwamba mkale nzige na asali ili mkawe na sauti kubwa duniani. Ni malengo ya Yohana, kwa malengo ya Yohana yakampelekea yeye kama yeye kwamba hapana, mimi kama Yohana naamua kwamba na utoa mwili wangu na kuwa dhabihu, na kwa napatikana sana kule misituni, naomba na itafuta hiyo sura ya Mungu ili niupate ule uwezo wa kuwafanya watu watoke mjini, waache vitu vyao, waje huku nyikani wanisikilize. Na yeye kama Yesu, ndio maana sasa hapa nikasema ukombozi huo ulitoka na watu wengi. Mimi kama mimi sasa lazima niingie kwenye hao makusudio. Na kwa mimi kama mimi mwenyewe lazima sasa niingie kwenye makusudio kama mimi Arnold ndio nitakayeleta ukombozi. Kwa nini hata mtumishi wetu nilikuwa nikimwambia sana hicho kitu. Na hata nyingine wao saa nyingine kama anakuja kule mbele tunaanza kumsumbua usiku amelala. Kama amka sasa ukombozi sio unasubiri utokee kwako. Kwa nikuta kama mimi na kwa naingia kwenye makusudio kama hapana. Mimi kama mimi natakiwa niulete ukombozi wa watu wa Mungu. Kwa hiyo kama mimi lazima sasa niingie, kama naingia kwenye kufunga, sio ile mifungo ambayo tunakuwa ikitangazwa. Mimi kama mimi naingia naamua kwamba mimi hapana nafunga hii siku 7 au siku 3 au siku 2 au siku moja masaa 24 sijui au masaa mangapi. Naamua nijitoe, au leo kazini ndawahi kutoka, yani yule muda ambao inawezekana nikatoka, ule muda nautumia vizuri, niwahi kanisani nikaombe zaidi ya wengine watakavyoenda kuomba, ili tu niutafute ule uwezo lengo. Sababu sisi yaani tu ukitokea tu mtu mmoja ambaye atakuwa na huo uwezo wa kuponya, wa kubadilisha mazingira, wa kumwamrisha yoyote na akatenda vile ambavyo unataka, basi sisi tutaamini kwamba huo Mungu yale maombi yote tunamuomba kwamba atokee, basi anaweza akatokea. Lakini hapa tulipo sio moja kati ya hali ambayo tunatakiwa tuendelee kujipongeza na kwamba ni hali nzuri, kwamba ni hali nzuri ambazo watu wa Mungu tunatakiwa tuendelee kuishi hapa. Lakini shuleni kuna wengi wanaweza kaenda, lakini ukuta wanaokuja kufanikiwa ni wachache sana. Sababu tu kuna watu wengine huwa shuleni wao wanaitwaga ni wale watu ambao nahisi wote ambao kama umeweza kusoma soma kidogo, washakutana na aina hiyo ya watu. Kuna watu wale wanasoma sana shuleni, wao wanasema wewe kusomea kijiji huko. Kwa mtu siku saa nyingine hata mwenyewe nikiingia kanisani au nikiingia kwenye maombi, kwa sasa niombe maombi ambayo itakuwa kama kijiji kimenituma ninyi nikiombee. Mimi kwenye kupitia kwenye haya maombi nilete ukombozi. Kwa sababu nilete tu ukombozi, sababu si hapa tulipo sio moja kati ya hali ambayo ni kweli sisi tujifananisha na Wapentekoste wenzetu hawa. Wao tumepiga hatua, lakini sio moja kati ya watu ambao inabidi tujifananishe nao hata kidogo. Kwa sababu hatua tunayoitarajia. Sababu wewe unasema sisi tunakaa masaa yote, alafu tunaanza kujifananisha na hawa jamaa ambao wenyewe wanafanya ibada saa 4 mpaka saa 6 au saa 3 mpaka saa 6 ibada inakuwa imeisha. Alafu sisi kwa sababu yale masaa yao manne tukiingiza kwenye masaa yetu, kwa sababu sisi tunakaa saa 2 mpaka saa 2 usiku. Kwa hiyo siku hapo ni masaa 12 hayo katikati. Kwa hiyo yale manne yao tukiingiza kule, yani unakuwa umefanya zile ibada zao tatu kwa siku moja. Kwa hiyo nne kwa siku moja. Kwa hiyo siku kufanya ibada nne kwa siku moja. Kwa hiyo ile ibada yako moja, yeye kaenda kanisani mwezi mzima. Yaani ile ibada yako ambayo umefanya hii moja, yeye kaenda kanisani mwezi mzima, yeye kaenda Jumapili ya kwanza, kaenda Jumapili ya pili, kaenda Jumapili ya tatu. Sasa kwenye masaa yetu ongeza jumlisha masaa ya Telegram kuanzia saa 12 mpaka saa 4 usiku au saa 5 ya kila siku ya Jumanne na Jumatatu na Alhamisi na Ijumaa. Sasa jumlisha na mkesha wa Ijumaa, jumlisha na